It is. It's some music Hermano coming unto you. Kama ma introductions za DJ Afro.
Bana guys, welcome to the live stream episode 2, Hermanos Music. Thank you for joining.
Thank you for being here, gang. You know what it is. We are about to start it. And before we talk more, guys, remember to subscribe and be part of the community. Let's go, gang. Let's go, let's go, let's go. That's what's up.
Let's go.
That's what's up, gang. Thank you for being here and thank you for being part of the team, gang. Let's see this. Let's see this. Let's go.
Nini ngoma zingine za Kenya, genge tunaita genge za kuendelea of course.
Bana, bana, tunawaletea genge tena. Sijui kama waliona last episode, lakini tuliwareview Mr. Lyrikali.
Bana, Chords na Skade, alafu AJ na Siwa.
Tuka
Ni kwa zilikuwa doba tatu.
bana, so unapata pale it's almost the half of the industry right there, gang. To promote in one video.
Bana,
So here another one comes on, gang. Hapa tunataka tusikie Mejja anasemaje na hii album yake mpya jo.
another one. Bana, Mejja na Scar Mkadinali. Album ni Mtoto wa Hadija.
Bana, genge.
Mejja Genge. Walai kumbukeni ni genge of course.
Genge music to the top, gang. Genge music to the world. That's what's up, gang. That's what's up. So that's the music you're going to listen to. Alafu tutaitail na vitu kadhaa za genge bado mtaziona, gang. Before that, remember to subscribe. That's what's up. Tuanze ama?
Tunaweza ianza.
That's what's up, gang. Let's go.
Ngoma ni Kale Ka Uoga.
Bana, tusikie Mejja kama ako na kauoga.
Atuelezea kaka uoga kake ni kagani.
Mejja.
Yeah, shout out to Mejja by the way.
Big shout out to Mejja Mgenge.
Mejja Genge, big up, big up, big up, big up, big up, big up, big up.
Mgenge true, definitely, gang.
Yo, yo. Producer Crow. Nimebet on me, so siwezi kubali kulose.
Siwezi kubali kulose.
Yo,
Ndo hiyo Mejja Genge mwenye wimbo of course.
nimebet on me, so siwezi kubali kulose. Naogopa kurudi block, ndio alarm ikilia, siwezi finya snooze. Yo uzembe kinishika, mukumbuka ghetto na rusha duvet. Inspiration ni trauma, ndio miu hustle out there. Nikitaka kuharibu do, nakumbuka ploti tukishare choo, nakumbuka madha kinipea food yake, analala njaa ndio apee mtoi wake.
Bana, muangalie vida pia storytelling.
Bana. Ati akisikia akijikuta anajaribu kuharibu doa anakumbuka ploti.
Na kisha umeletewa pia visuals, shout out to the visuals.
Kwani ploti iko na nini kwanza? Tuanze hapo, ploti iko na nini? Kwani shida ya ploti ni gani? Unakumbuka ploti inakushtua kwa nini?
Kushare choo, shida si ploti, shida ni hiyo kushare choo.
Na mbona wase wanatoka ni kama wametoka kuoga kwa choo.
Ame specify.
Amesema kushare choo alafu watu wanaoga.
Wenye wanajua wanajua, but wow, inakuwa one the same by that, so
Na kolabo.
but hiyo sikuwa nimenotice choo by that Morio wetu ndo ule ametoka kioga. By that, shout out to this guy. Mimi namuita mwana wa maandamano, sijui jina yake. Shout out to this guy, Morio wa maandamano ajijua.
Bana. Major crew.
Na by the way, ana nini ako kwa vida Mejja kadhaa kama mara ya pili hivi sasa.
Bana is a major crew. Ni kama ni wale wenye Wasafi wanaitaga madansa.
Bana, alafu saa ma content creator pia. Yeah, so far by that wenye wamesikiza audio walisikia before the video, but wenye wanacheki vida pia ni creative ka faji. Ka but vida pia iko creative.
Let's go. Iko on usikio live by that. Umeona hapo venye comedy tumepigwa quick one.
Tiki tiki.
Mimi Mejja ananishangaza na mambo ya ploti. Sana nataka aje mambo ya ploti. Juu sa kushare choo, kushare choo si shida. Shida ni choo ikuwe chafu.
Alafu mbona mzee atoka akioga by the way, iko tu sawa, iko tu sawa.
Juka keja nyingi ziko kwa ploti mzee, tukipiga hesabu apartment ni ploti.
Tunaelewa. But shida ni hiyo kushare choo.
Saa Mejja anasema kama uishi kwa mansion anashtuka sana, unamshtuanga.
Unaweza kuwa unaishi but at least usishare choo, at least.
Unamshtuanga venye unaweza. Big shout out to Mejja manze, ametukumbusha trauma moja jo. Sharing utilities inakuwaga crazy mzee.
Bana, usishare, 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 of course.
Bana wanasema zile za ndani hapana share. Anyway, tuende sana one more time again. So that's what's up gang. Acha tusikie Mejja akitupigia hii verse one more time. Unaona hizo choo ni 2 in 1.
Ukitoka mwingine anaingia.
Na hujui kama ameenda kuoga ama kuchafua.
Sasa imagine vile ametafuta plot, iko tu sawa.
Ah, iko best mzee. Unaona hii gengenge imetoka bafu alafu let's go.
Choo. Nakumbuka madhake nipea food yake, analala njaa ndio apee mtoi wake. Ndio sahi mi nanunua mashake, watoi wangu ni wachie pake.
Pake
Ndio mi hasoka wazimu na hiyo uoga mufikiria kila siku.
kila siku
Akoka uoga naeza rudi kwa block, ndio nipea motivation, ndio kila sauta ni
block. Oh, pia
Ploti ndio block. Acha turudi tu hapo kidogo.
hiyo kushare choo, acha tuseme,
Sasa anasema ploti kushare choo inamshtua, alafu anasema anakumbuka block anashtuka.
kwani
Sasa si sana.
one in the same, ni one the same.
God damn it, God damn it, God damn it gang. So we kama unajua unaishi kwa ploti gang, jaribu utoke block. So unataka kuniambia nani wanaitango Brooklyn Boys walikuwa na dream ya kutoka kwa block na mpaka leo kwa block. Wako east ama west but wako block.
Si kama walitoka block bado east.
Sasa
Either way wana wajua kama walisema walikuwa na dream, maybe sijui kama bado inakuanga.
I hope walitoka block juu kutoka kwa ploti ndio Mejja anasema kutoka block.
Walitumia past tense.
So mi sijui
Mpaka huoni mpaka ametafuta hadi plot ya kushoot.
I confirm hii ndo ploti na hii ndo block at the same time.
Na inamaanisha alitoka juu sasa si yeye aishi huko ama aishi huko definitely.
Mi guys, sisi tunachambua doba, si msituwekelee juu ya mama. Tunakubali hii nao ni mbaya juu hivyo ndo anasema juu anasema ukitaka kutoka block unatoka tiplo. Una get gang. So that's what's up. Wacha tuendelee tusikie kipindi ikoaje.
nikigrind. Hiyo fear ni inspiration, mapero nitawafanya proud.
For real.
Kila siku fully active, ako ka uoga naeza rudi kwa block,
Rudi man, for
So
ndio nipea
real.
Scar Mkadinali for real.
motivation.
Sky there again. Wrong every day. Crown on my Benz. Get to see Rudy again. She loves me again. Wine foreign. Gang in a rain. Get to see Rudy.
Kuna boy albonga mbaya, karibu nirudi block. Bro can show, relax tutaisort.
Tutaisort.
Alichinjwa kambuzi jwa kuongelea goats, hata mnipeleke mochari sibongi na macops.
Yeah, go. Bongi na makop.
Ukiwa na ganji hakuna.
Bars on bars on bars. Guys, if you know Scar Mkadinali, pure fire. Na hivi dadi hajatokea. Sikiza, actually I think tulimsikilia kwa audio. Audio peke yake.
Hata unipeleke mochari.
Sibongi na macops.
Tuanze hapo. Tuanze hapo.
Hiyo na ilikuwa, I think ilikuwa one of the main bars, grills.
Yes, is snitch. One. Yes, is snitch. Kweli?
Hadi umuue, hata snitch, hata snitch.
Hata snitch. Azungumzi.
Azungumzi.
Aya, kitu ya pili. Azungumzi na watu wa wazungumzi. Macops.
Watu wako mochari.
Yes sir.
Watu wazungumzi.
Alafu pia yes is snitch kwa makarao.
Yes, saa abongi na macops. Mpaka mumpeleke, ama hadi mkampeleka mochari hadi hao makarao. Either way.
Acha niharibu zaidi. Anasema hata mpeleke mochari abongi na mako-ops. Unakumbuka ops? Hata my ops.
Na masama co-ops. So
Mako-ops.
so by that hizo sasa ni zenye sadi yeye mwenyewe hajui.
Bana. Eh?
Umesikia gani mzee? Before tu irritate. Ala, ala.
Mi nayo zangu ni hizo mbili. Oh, hii nini tena hii. Other than that, si ingine ni kuflow tu.
So umesema main grill already delivered.
Bana, delivered alafu wa Skad. Either nimeingia zone hiyo grill of course.
Skade again.
Again, wrong every day. Ngwai ni foreign.
Wacha tuanze again.
So
Wrong every day. Crown on my bed, sky there.
Sirudi man, for real.
Ndio nipea motivation.
hizi zingine ni simple and clear.
Sky there again. Wrong every day. Crown on my Benz. Get to see Rudy again.
So hapa anasema crown ama Benz, but ni Benz tu.
She loves me again.
Crown ama Benz.
Crown hii Toyota Crown, so ni crown. Okay, whichever crown of course.
Aha.
But kuna hii crown Toyota Crown, crown ama Benz. So kwa vida hakuna crown of course, but ni Benzo mbili.
Aha.
So hiyo tunakubali. Mabenz ziko.
Pengine ni crowd ya mabenz.
Oh yeah, sasa kuna crowd juu saa.
Ni mbili.
Hadi si kwa okay, kwa vida ni mbili but kwa doba haiwezi sema ni home, crowd, ni crowd ya mabenz.
Alafu pia kuna
Kwa doba, kwa audio.
crown ya mabenz.
Gani?
Unaona Benz inakuwaga na crown kama Maybach, hiyo yenye inakuwaga imeandikwa Maybach, hiyo logo, hiyo ndio crown.
Oh, hiyo si, so hiyo pia inaitwa I mean crown, pole, crown. Arsenal my mind, clowns. I mean, si Arsenal, the clown.
Jesus. Unaita Jesus clown.
Si mimi, si mimi, ni Haaland.
Ni Arsenal, ni hala.
Si Arsenal. Haaland aliita mtu mmoja.
Ni my manager Pep
Haaland aliita mtu mmoja clown.
alisema wewe mwenye nyang'anya namba 9.
Huyu mwingine aliambiwa stay humble but hakuitwa clown.
Alisema wewe wa namba 9 wewe.
Oh, but hao alikuwa anaambianga
Aliambia Arteta stay humble.
ambia tuta stay humble. Clown akajaribu kumtetea, akaambiwa clown kaa kando. Either way, so kuna hiyo crown. So pia inaweza itwa crown by that of course. Juu ni
Ama hata inaweza kuwa pengine alikuwa anasema crown ni ya Benz. Pengine Benz is the king of automobiles.
hata by that ametuambianga mara kadhaa.
Mara kadhaa Bima, Benzo, Benzo, Benzo mara kadhaa.
Kama unasikia Skade, nashinda by that Skade ashinda Benzo by that somehow whatever. Either way, Benzo, Bima, Germans wanashinda wakiwa wametushow.
So bana, so inamaanisha hiyo crown ni ya Benz. Acha tuirudie again.
My Benz. Get to see Rudy. Wrong every day. Sky there again. Wrong every day. Crown on my Benz. Get to see Rudy again. She loves me again. Wine foreign.
So hizo zote ni simple and clear.
Gang in a rain. Get to see Rudy.
Hizo zote ni clear. I think mnaisikia.
Leo alificha tu moja ama mbili, si ndio?
Hizo mnazisikia clear, una flow nayo. Of course na rhyme utakosaje kurhyme na nini? Ndio maana doba ni kali.
Raimino.
Yeah. Ni more of singing. Unajua saa ukirap ndo unaweka grills na nini, but sasa aliingia. Unajua pia doba ni ya Mejja. But hii ni doba, hii ni another nini, hii ni genge, hii si doba za Scar of course. Si ati si doba zake, but hii lazima ingie na hii flow ya hizi nini.
Hadi siku hizi kuna design venye Scar na deliver hiyo design anaingia kwanza na some sort of singing, alafu anaanza kurap.
Ndio ingie na yako. Watu wa Calypso wanakumbuka of course.
Bana, so hiyo design alafu big shout out to them.
Shout out to Scar Mkadinali by the way.
Hadi kuna doba ingine fulani ya Uncle Jingjong wamepiga na Skade.
Sidhani nishaisikia.
Anaingia hiyo design ya nini, but tutasikia tu, ni mpya, ni mpya, sio kitambo sana.
Oh, ni mpya.
Yes sir, yes sir, yes sir. Let's go. Wacha tusikie.
Mbaya karibu nirudi block. Bro can show, relax tutaisort. Alichinjwa kambuzi jwa kuongelea goats, hata mnipeleke mochari sibongi
Ya kuongelea by that pia hii pia ilikuwa grill.
Bana, alichinjwa kama mbuzi.
Alichinjwa kama mbuzi juu ya kuongelea goats.
Bana.
Ama gods. Either way sijui goats, ndio it makes sense ndio.
Goats, goats, eh. Mbuzi na goats.
Hiyo juu ya kuongelea hiyo ikiwa ilikuwa grill.
So pia ye alichinjwa kaa goat juu ya kuongelea goats. So ni part of the goats. So ni mmoja wa crew alichinjwa kaa mbuzi juu ya kuongelea the goats.
Pia yeye alikuwa basi goat.
Kama mbuzi zinachinjwa inamaanisha goats zote zinachinjwa. Hakuna goat inapona.
Skadi amejiekelea kwa line, nasema after mmechinja huyo mbuzi.
Another goat.
Sisi ndo the goats.
But unajua chenye alikuwa anamaanisha, of course. So hiyo ni grill, hiyo ni grill.
Walai jo, the fact that hadi unaweza play around na kenye alikuwa anajaribu kureason nao ni fire mzee. Ni fire man. Nothing to say again.
Bana, kwenye wajui goats, greatest of all time.
Manze, greatest of all time.
So goats alafu hapo in player of all time sa in plural.
Kama nani sasa wewe wacha tuku signal kidogo tu dakika sifuri. List. Tuseme sasa una list ya wale wase wabaya.
Goats ni moja.
Tulia. Tulia nini? Tulia mzee. Cheki wase wa Arsenal, big shout out to you. Ah, hatuna mambo. Ndio tunaingia eh. Sa tulia tulia mzee.
Hata tuko huko, tuko doba, so hatuko huko kabisa.
Si ndio tulia tulia su tulia. Tulia mzee. Watu wa baba tulieni bana. Tuongelee futa. So goated, tuseme sahii unaambiwa tuangushie list ya goated pale wa Cardinal. Nataka tuanze na list ya Wakadinali, alafu tunaweza fuata Buruklyn Boyz. Si in terms of nani bazenga ati kwa si personal, ni more of nani craft yake amesukuma fiti so far. Unaona, hatuangalii craft ya mtu ati personally ati nani mkali nini. Kila mtu ni mkali. Angalia nani amesukuma craft yake biggest.
Of course.
Kama venye sahii tunaweza anza kubonga, tuongelee Khaligraph, tuseme amesukuma kazi yake fiti, ni mnoma kurap, alafu bado tunaweza ongelea nani Octopizzo. Na kofiti amedeliver kwa kurap, hajatuangusha for a while, unaona hiyo design. So tuseme una rank hivyo. Tuanze tu na macrew, alafu tunaweza anza na tuanze na macrew by the biggest crew in Kenya yenye unaweza sema including Sauti Sol gang. Unaweza sema hii ndio ile baddest crew. Na just before tuendelee, wacha nikulistie hiyo crew ndio tukuwe na kalist, ndio? So tuseme ka crew kama the biggest music crews in Kenya, unaweza list nani big, nani bazenga kiasi tu.
Yeah, so yeah. Juu kuna crews kadhaa, of course. Shout out to all the crews.
Bana.
Wakadinali, Sauti Sol, Buruklyn Boyz.
Bana, in Kenyan music manzee ni kadhaa.
Nani wengine? Kisipokuwa Gengetone. Gengetone ilikuwa na wengi, of course.
Bana, haya hadi hapo wameniangushia kadhaa, wameniangushia Sauti Sol, Buruklyn Boyz, H_art the Band, Wanavokali, Tizika Dance Crew. Alafu kuna top soloist of course, tuko na Nyashinski, Mejja, Otile, Khaligraph, Nadia Mukami. Alafu tuko na Drill Top, tuko na Buruklyn Boyz, tuna Genge Top Stars pale wameweka Fathermoh, Mejja. Yeah. So kwa tuseme tu roughly wale watano wenye unajua biggest kama hao tumetaja hapo including H_art the Band. Unaweza include
Seme Sauti Sol, of course. Alafu so over the years kumekuanga na crews.
Kumekuwa na crew kadhaa but we yako unajua pengine kuna ile yenye yako pengine unaweza tu brief.
Bana, so sahi wenye wako kwa akili over the years, of course ilianza Sauti Sol. Alafu Wakadinali, Buruklyn Boyz, of course. Alafu kuna hii crew fulani imekuanga ikinini, sikumbuki venye inaitwa. Yeah, sizi acha nyashi pite sijui nini.
Oh, kwani mimi ni nugu? Si hiyo ni ya Mejja, Mejja na
Kuna venye inaitangwa. Kuna venye hiyo crew inaitangwa
Watendawili.
kitu kaa hiyo, wanashutianga Denmark ama wanakuwa majuu.
Oh, wa Denmark ni nani? Ni hii.
So kuna so hao ni wanne ya Sauti Sol, Wakadinali, Buruklyn Boyz. Hao After hapo crew gani ingine? Acha tuingie Gengetone, of course.
So including akina Sailors, akina Ethic, Boondocks.
Bana, Boondocks, Boondocks. Nasema Boondocks.
Kwa Gengetone unaweza sema Boondocks ndio iliwahi.
Na pia Ethic include, of course, include fair play.
Ilikuwa fair. But ranking yako ni Boondocks alafu Ethic.
Acha tuiweke tu hivyo.
So that's what's up, gang. So tulikuwa tunataka kucheki nini nini, tuseme unajuaje Kenyan music. So tuseme saa hii kama so hao wenye unajua unaweza rank saa individual artist. Unasema huyu msee ndio mnoma kabisa saa including kwa macrews nini wenye wako katikati. Saa unaweza rank nani na usiweke individual artist. Usiweke msee kama Mejja ama OTLA ama Nadia Mukami. Tuseme saa uangushe msee mwenye unaweza rank kwa hizo macrew, but individually ndio unamrank, unasema huyu msee ako bie as an artist.
So as an artist, of course,
Akina Reckless included.
Especially kwa hiyo top 6. So tuseme of course BN amejitumanga.
BN by that amekuwa solid.
BN na pia by the on a serious note, ukiangalia nani anapiga collabo nje ya group.
Oh,
So BN, Scar, alafu X-Ray alipiganga X-Ray, alafu seme top 3 kwa hizo group sita. Hivyo nani mwingine, acha tuone. So BN, X-Ray, Scar, hiyo crew ingine ya Denmark sijaiwa nini, anawatambua tu akiwa kaa crew tu wote.
Bana, jaribu kukumbuka jina yao mzee.
Si watenda, acha tuangalie real quick. But si, alafu saa msika Reckless, of course.
Oh, so unaweza tuseme kama mi ukaniuliza saa hii back in the day ukirank, ukiniambia ni rank, tuseme wase wa genge, gengetone. Ah, genge back in the day kabisa. Before genge come, before kina Timidat. Hiyo time naweza rank. Nilikuwaga nimetii sana. Najaribu kutoa kushortlist. Nani nilikuwaga nimetii kabisa. Kuna wasanii kadhaa mzee. Rap ya pale back in the day. So bana, wasee ni wengi but ukiniuliza, kuna msee alikuwa anaitwa Kantai.
Makru,
Alikuwa mbaya. Yeah. Kuna K-Rapt. K-Rapt alikuwa gafiti. Na walikuwa na kina Nyashinski, lakini sasa unajua hiyo time Nyashinski walianzaga na rap, alafu wakakuja wakaingia mainstream wakaanza kuimba.
so K-Rapt.
So but mimi wenye nimerank kabisa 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 from the list of back in the day ni Ukoo Flani mzee. Ukoo Flani walituangushia ma artist kadhaa wa maana, akina Nazizi, akina Sakanibala, wote Ukoo Flani mzee. So kuna wasee kadhaa walitoka hiyo side walikuwa gafiti. Alafu sasa unaona kuna mamao Ukoo Flani bana, big shout out to Ukoo Flani, probably the beginning of the Kenyan music industry.
So shout out to Koflan.
Juu hadi hapo ndio kulitoka, kuna msee nilikuwaga nimekumbuka nikushow. Kwa Ukoo Flani ndio kulitoka Siwa nini kitu Siwa.
Oh, ni product wa hiyo nini.
Mashifta. Ni wa back in the day hiyo design akiwa kijana mdogo. So unaona hiyo design. So naweza rank Ukoo Flani back in the day, alafu mid ile time yenye saa kina nani walikam, akina Timidat, akina JY, akina Camp Mula,
Bana Kamula.
akina hapa katikati akina Nonini. Unaona saa hiyo katikati hiyo kuna hiyo time yenye saa akina Nonini wamecome up wakahit from 2007 2001 hadi around 2007 2008. Wengi wameingia mainstream fiti, akina Jua Kali. Saa hiyo time Mi naweza kurankia hapo, naweza kuwekea na kuwaga nimetambua Jua Cali hapo top. Alafu sasa tuingie Gengetone. Tukiingia Gengetone, ujue the reason naeka Jua Cali na Timmy Tdat the same ni juu by the time Timmy Tdat anaingia, Jua Cali bado alikuwa amemalizia the scene. Unaona? But ungesema tuseme mwenye alikuwa upcoming, mwenye alihold up ni Timmy Tdat. Unaona? So naweza rank Jua Cali up, nini? Jua Cali number one, most improved ama best upcoming runners up, naweza weka Timmy Tdat hapo. Juu hapo kulikuwa na wasee kadhaa, kulikuwa na kina Visita, kulikuwa na kina Kenrazy, kulikuwa yani wasee wa nini? Nitango wa Jogo Grandpa Records.
Oh yeah, it's by the of course.
Unaona hao hapo kulikuwa na kina Amelina, kina Sudi Boy.
Hadi timu alipitia hapo somehow tu.
Bana, sasa unaona hiyo time ba, akina umse wa nini wa una maswali mingi, kwani wewe ni polisi?
Si direct of course.
DNA ndo huyo mzee.
DNA hizo Grandpa hizo walikuwa na uwanga, walikuwa wanaitangwa wote.
Grandpa Records
Yeah, shout out to Grandpa Records.
manzee.
Zile doba wazima moto, kwa ile doba wazima moto.
Big shout out to Mama
Walikuanga kadhaa, hadi Sauti Sol walikuanga kwa hiyo doba.
bana baidha.
So walijaribu, by the way, walikuwa wajaribu doba ikitoka, unaona wasanii wengi. So hapo unapata kuna wengine waliendelea, wengine kina Ngalitu pia kutoka TPF wakaingia.
Big shout out to Ngangalito. Juu hadi kuna Amos and Josh walitoka TPF na wakakuwa industry mzee.
Bana wakaingia bana through hizo tu hizo nini.
An entire art. Man, hizo competition. So big shout out to TPF one more time manzee.
Bana Tusker Project Fame.
Definitely interesting and amazing manzee. The support imekuwa brilliant to the industry. So that's what's up. So nikirank hapa kwa Gengetone. Gengetone nilikuwaga na Kalis, kulikuwaga na akina Silas nani. Naweza weka runners up kwanza Wandelo. Kwenye alienda ndo sijui. Lakini Wandelo niliona hadi alikuwa na doba yake mpya fulani. Tutai review probably tukipata some space in this scene game. But Wandelo definitely a great talent manze.
Bana in the Gengetone era of course.
Man.
Man, yeye alipiganga one man pasi.
Man, so alipiga hiyo, so kwa hiyo time so nadai kurank kwa kiwa wote akina Cruz individual nani mnoma, so nikiangalia naweza weka runners up Wandelo, but the biggest mi niliona kwa scene mwenye alikama up, nikijaribu kuscan tu fiti kabisa, najaribu kuscan nione nani ali ni X-Ray mzee, taniua.
Ba shout out to X-Ray bana.
Big shout out to Boondocks manze for the support and the hold up. So X-Ray, Boondocks as a team, unaona they wali deliver mzee.
Bana.
Alafu walifika pahali as an individual art pia wanajiaminia juu tuliona kuna msee kama Odi wa Murang'a
Odi wa Murang'a.
alipiga kazi yake na mpaka sahii anapiga. Kuna doba fulani yake mpya manzee amepiga na myuji fulani mbaya mbaya sana mzee.
Na Maddox pia, makofi ya Maddox.
Alafu so alisema alienda ocha
Ba, unakosa pesa unaambiwa ulichizi.
mambo gani? Oh, sijui ulichizi hiyo hii jina Maddox, we ulikuwa unajiekea mtego, unashangaa hapana, si ilikuwa tu doba, ilikuwa jina tu. Maddox anaambiwa amesota akapata wazimu. He's not okay juu ya msoto. Kumbe kusota ni crime. Unakaaga mwenda akiwa kwa barabara.
Mpaka wanamrecord. Akiwa ushako. Yeah, so yeah, shout out to Maddox manze.
Manze Maddox, si tunadai kama industry inarudi manze, inarudi ikiwa imeshikiliana, but for now tunashukuru for what is coming through, so that's what's up.
Bana walirudingi hadi tunangoja Maddox. Sio chungulo uliona ile ya Dan Dan na Dante. Tuliwacheki. So yeah, industry inafaa kuwa ina revamp. Watu warudi.
Ukiwa umesota unaitwa Dan. Ni mambo ya kusota.
Maddox tunamuita Dan.
Asiitwe Maddox, aitwe Dante.
Wamuite Dani.
Okay.
Au Dan, ukiwa maziwa unaitwa Dan ama ni Dani. Ukisoma wakuita Dante. Ukiomoka wakuita Daniel. Alafu hii ya Dan sijui ni gani. Zilikuwa tatu.
So guys, kuna hiyo bana, tutaireview soon definitely. So that's what's up in the Genge family pale Gengetone ni hao walidelivery. Alafu sasa come this age sasa kina Buruklyn Boyz, Wakadinali, bana drill, new age manze after genge sasa hiyo sasa drillers, marapa.
Wanaita drill kama whatever. Ama na driller.
Man, so hapo na guys, msinitupe kwa moto juu sijataja Khaligraph. Ni juu industry naifuata na pattern. Sasa hii tukisema kama saa hii juu Khaligraph bado ako kwa scene na get. So si kama kina nini Bulldogs, ama kina Jua Kali, ama K-Rapt ama uko fulani.
Kina pia ile kina K-Rapt.
So saa hii ukaniambia ni rank, naweza fanyaje? Naweza kwanza rank crews. Unaona? Ukiniambia ni rank crews, naweza kurankia Wakadinali first, Buruklyn Boyz second. Alafu kama kuna any other crews manze sijataja, kama wanaitagwaje hao?
Bana, sijui watu wanasikiza siku hizi whatever.
Hadi nani, hadi ile akina Smadi, Mbogi Genje.
Oh, ba wakina Mbogi Genje by the of course.
Mbogi Genje pia iko hapo kwa list kama top 3. Alafu tunaweza ingia crew gani ingine yenye imekam iko sahi bado ina hold up fiti. By the way, Ochungulo family one more time. Bana
Kina Nelly the Goon, Dimore na Benzema.
na Benzema manze, brother ya nani, Alejandro.
Yeah, ajita ni wanamwita Travis Trey. Si shauri.
Trey Songz.
Shout out to Alejandro Benzema, shauri yake.
Manze, big shout out to them. Walitudeliveria man. The scene was heated.
Ah, babu wa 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 wa.
Eh? You better understand. Soon to come genge man.
Ah.
Tutawapigia hiyo gengetone back to back back reviews gang. For now tuko na hiyo, so tunaweza piga hapo hiyo list, hiyo design. Alafu kuja ni individual art. Naweza Khaligraph kama individual art mwenye ame make the biggest difference in terms of nini, both as a personal brand na bado as an art. Ame make sense sana kwa industry. So Khaligraph hapo naweza muweka. But tuki list, so tunaona tukiweka individual artist sasa tunaanza kuweka hadi kina Pozze nani.
Watu wanakuwa wengi.
Man, but unaweza weka Khaligraph hapo hiyo.
Na pia unajua groups
Alafu runners ule msemo amekuwa runners almost forever. Shinski. Yeah, Shinski.
bana ni
Manze, runner mbaya juu saa unajua saa yeye amekuwa diverse in the industry. Unaweza tell back back to back to back to back. So yeye amekuwa kama Mejja.
yeah, una sink through the genres
So bana wameflow na industry yote mpaka saa hii. Juu hadi saa hii unaweza chukua mse kama Mejja, Nyashinski uweke kando. Wamekuwa kwa different industries back to back mpaka saa hii.
zote.
Unaweza chukua nani mwingine mwenye ako industry hadi saa hii actively na alikuwa back in the day. Si wengi, I think ni hao tu wawili. So hiyo design. So alafu nikirank sasa individually kwa crew, naeka Skade, Raimino, naeka Munga hapo hivyo. Aya, kwa marapa, hiyo ni crew nimetoka huko hivyo. Kwa marapa latest sahi venye wako latest marappers, eh. Individual lyrical. Sijui unanipata individual, eh? Hiyo design. So sahi hiyo ndio pack yangu ya venye naelewa music industry ya Kenya. Alafu by then nilikuwa nakumbuka man, back in the day by that watu walikuwa na disrespect sana local music jo. Si back in the day as per se, but back tukiwa chuo, high school nini. Ilikuwa how often chuo yenyu walikuwa wanachezea ngoma za Kenya?
Ina depend ni gani though.
Kama nyinyi saa kama gani sasa walai back in the day time yenyu?
Okay, time yetu si tulisikiza of course wase haikuanga wase wengi wanajitoa like wanasikiza, wanasema wanasikiza doba za Kenya by the
Bana, ndio nasema back in the day ni kama wasee hawakuwaga, walikuwaga wana ni ku frown upon being named a Kenyan music lover, hiyo design.
hazikuwa zimeanza kuwa nini.
Juu hadi si mi kwa scene yetu ilikuwa kasi dancehall mnasikiza hip hop.
Kuna make sense.
Unaona? So ikimix iende sana mnasikiza dancehall. Ikishuka sana hip hop. Ikishuka shuka ishuke kabisa mnasikiza hip hop. Unaona?
Asi wetu alitutibu, wasi walikuwa wanasikiza sessions per se.
Si kusikiza local. Ay, ay, ay. Hadi mimi sikuwahi request mzee.
Why not?
Mimi nilikuwa msee wa local but sikuwahi request. Haikuwa necessary.
Ilikuwa na session, okay, kwetu walikuwa na sessions, so ilikuwa inafaa juu kama doba kama council tulisikia sisi, okay, sisi per se tukiwa high school council ilihitingi, si unakumbuka? Si mlikuwa mnazisikiza though.
Hadi akina Timmy Dat,
Kina Dandia, kina Christophe, ni Dandia, Dundaing imekuja tukiwa, I think imekuja after.
Dundaing, Dandia, si Dundaing hii ya nini, unaget, unaget yenye naongelea.
Dandia, ile Dandia, bas either way, So kina Christophe, Council, so walikuwa wametuwekea sessions. Either way, but shida ni hakukuanga na wasee wengi. Wasee walikuwa wamegawana dancehall, hip hop.
Ulikuwaga fan wa local?
Personally si ilikuwa ina depend, kulikuwa na hizi latest.
Oh.
Unajua pia za Kenya wasee walikuwa wamejigawa zile za genge na hiyo time hawakuwa wameanza hadi hawakuwa wamezipea jina pasi. Before genge to na genge kulikuwa na hii era hapa katikati yenye hawakujiita genge, ilikuwa vile tu umesema ilikuwa local.
Walikuwa wanaita local music.
So hiyo so si hiyo time of course hizi hits mlikuwa mnazisikiza za King Kaka, no matter saa tulijuanga kina Council, King Kaka, Khaligraph pia alikuwa hiyo era, Timmy Tdat,
Juu mi ungeniuliza, unaona si chuo hatukuwa sana sana tunasikiza local, but the time exposure local ilikuwa inakuja ni ile time yenye probably mna watch kama NTV majioni, ma evening hivi before wasee wachukue waende kula supper.
kina The Beat
So mkisikiza The Beat mnawarushia hapo sasa hizo akina Timmy akina nani, but kusema as per se msee kukam nayo ilikuwaga ngori. So culture ilikuwaga haikuwaga imecreatiwa hivyo sana. Mimi by then nilikuwaga fan, but nilikuwaga fan nikiingia area.
bana, ile
Juu area unajua zinachezwa, si nini, si mchezo. So
wewe ndio DJ pia, so kuna hiyo part.
hadi sasa ukiwa sa hadi una tenje mzee, sa unakuwa DJ kwa radio ya nani? Unaweka station unaamka nayo. Wale wa 1FM mnanipata mzee.
Unasema wewe ndio DJ at some point.
So unaweka 1FM, una cruise nicely manzee.
Unajua pia
So ilikuwaga hiyo design. So alafu unajua pale pia unajua pia hata tukipiga hesabu pia hizi local zilikuwaga saa zingine hadi local industry inazidharau. You know, the same time tuliona kina nani wakikuja Kenya, kina Davido back hiyo time, hadi nani akina Chris Brown, una get
kila mtu waliishi kuvuta hiyo nini na waliachanga by that.
man hadi wanaija. So hiyo time Kenyan artist waliteta sana kuhusu international scene ikitekiwa serious kuliko local artist.
Bana design hata wachezwi kwa nini.
Kwa redio wachezi, alafu pia wanaitwa curtain raising. Sasa unaona ka ile show ya nini ya mtu kama Breezy anapigwa 90M, nyinyi mnakula tokens. Ule mwenye anafuata namba 2 anakula kaso 7 tao.
Bana in the same show na yake ime okay, ya anapiga more work juu yeye anaipiga around the year.
Same show mzee. Hata akona more nini, more inaitangwa aje, catalog yenye wasee wana relate tu, wanaweza imba pamoja nayo nini.
Juu ni area.
But anakula pesa ya ufala. Alafu sasa tuko na huyo international art anakuja na misbehave, ana nini, anapiga show for less than an hour, anakula 90M. So hiyo design hiyo time walishikilia chini sana hiyo stuff ya international. So hapo so tulikuwa tunaongelea nini?
So wasanii wa local, tuite local music of course juu ni local. Wasi wa genge walitetanga wakasema doba zao hazichezwi, hawalipwi. So ikabidi imechangiwa sasa kina so and then sasa zilichangingi after that.
I think ndio I think ndivyo nani walikujanga kina nani saa Gengetone ikaingia sasa kwa scene.
Ikakuwa hadi na jina sasa wakajinini.
Wakapatiwa hiyo uzito. So guys, tuliwapozia music, but we are sorry for that. Let's go back for the scene. Tulikuwa tunawachambulia industry kidogo and how we rank music individually, gang. Oh, alafu into genres, by the way, unatambua genre gani ndio watu wakuwe rada? Wewe ni wa genre gani? Wewe unasema wewe ni msee wa nini?
Genge, hip hop, music tunasikiza zote siku hizi ama.
Hip hop. Anasema wewe ni fan wa nini?
Mi ni fan wa music.
Ah. So guys, that's what's up, that's what's up. So guys, mimi ni fan wa old school jo. Mimi nakuwaga fan wa old school. So anything old school, sana sana local. Let's go. So that's what's up, gang.
Let's go.
That's what's up. So wacha tusikie ni nini inapika on the next scenes, gang. Yeah, sorry for that.
Isot alichinjwa kambuzi jwa kuongelea goats, hata mnipeleke mochari sibongi na macops. Ukiwa na ganji hakuna haja ya force. Nina ako kauoga kakuita mtu boss, ako kauoga kakudunga njumu bila socks, ndio itoshe mistari mingi kwa tenje na iko 1%. Tulisharudi
Mbona wameblur number plate?
Alafu pia watu dunga nini bila socks ndio itoshee.
Ah,
Zinafaa uvae socks ndio ama ikiwa kubwa zinavaa socks ndio.
bana ndo. Ai, ndio inafanya. Si ndio Scar anasema alikuwaga anafikiria hivyo jo.
Yeye anadunga bila
Usikii ni kama inadungangwa ndi absorb maji jo.
bila.
Si ndio itoshe kwa njumu. But by that ina make sense. Unajua njumu ikiwa bigi, unatafuta nyonginyo bigi. Kuna nyonginyo hadi high school tulikuwa tunadunganga. Inafika huku but unaivuta inafika wapi? Alafu hii extra iko hapa mbele.
Kiatu si unatoshea. So Scar anasema unatoa, ukitoa hiyo socks itatoshea aje?
Sai inatoshea kabisa mzee.
Na ukitoa hiyo socks.
Au ukitoa socks haiwezi toshea.
So Scar anasema anadunga kiatu bila nyongi ndio itoshee.
Ah.
Bila, yani amesema, anasema bila nyongi.
Anasema bila.
Proper, yes, tusikos, hebu tusikie.
Ah.
njumu bila socks, ndio itoshe mistari mingi
Bila toshee. Bila socks ndio itoshee.
Aje. Ah, nimekupata aje. Aje, wewe unaona ni kana maanisha aje?
Ah, mi ndo nasema mi I thought unavaa, ukivaa ndio itatoshea.
Mimi nilikuwa dhani pia hivyo, si ndo nakuelezea venye tulikuwa na dunde itoshee.
So saa Scar kona yake, Scar kona Kovu. As you can see the brand Kovu, check it out.
Oh, alikuwa anataka ku make it reason out nikaa kukosa, alikuwa anakosa socks but anataka kuipatia context. Hakuwaga na socks but anataka kuipatia context. Juu sasa hiyo saaje?
Ama ikiwa ndogo, oh, by that pic ina make sense ikiwa ndogo, but ikiwa kubwa utavaa socks.
Oh, eh.
Ikiwa ndogo si utatoa.
Ikiwa ndogo usikii.
Juu ina make sense juu una do ya ku umekosa do, so either wewe ukomboka.
By the way, ikiwa ndogo ina make sense.
Juu hii story ilianza utaki kuita mtu boss, so umechorwa mboka, wapigango official.
Ikiwa ndogo ina make sense.
Kiatu ni ndogo, hauna pesa hadi ya kunini ya na kununua kiatu ingine kubwa.
Ya kubuy nyongi. Ah, yeah.
So kiatu ni ndogo pase.
Oh, ni ndogo. Ikiwa ndogo ina fix it clean.
So ukivaa socks itakufinya, unatoa mguu yako, noma. Either nimempata by the ina make sense of course.
Ikiwa ndogo unavaa bila socks.
Kiatu ikiwa ndogo unavaa bila socks, itatoshea, haitakufinya.
Ndio itoshee, ndio itoshee. Ukivaa na socks itatoshea. Hata si yako. Kiatu ya kujengwa pia si unaona unaweza kuwa ndogo uvae bila nini.
Bila nyonginyo.
Bana bana. Na nikumbusha ni ya Max zangu fulani. Zilikuwa moto lakini zilikuwa zinanifinya. Sikuwa navaa na nyongi, wewe jua tu hivyo ja. Zilikuwa zinanifinya nashangaa mambo gani. Anyway guys, that's what's up.
kuita mtu boss, akukauoga kakudunga ndumu bila socks, ndio itoshe mistari mingi kwa tenje na iko 1%. Tulisharudisha fair, siku hizi tunatumiaga pen, vijana wa train left right to complain na macho ya kuweza ku detect my plane. Skazo mi wala nisha mlima niliwashoni wrong ende nyini kam ningam na shetani ashindwe huyu nina na si relax tu bado nina
Ako ka uoga neza rudi kwa block.
Alafu sana kusikia Mejja.
Donipea motivation ndio kila saa utanipata nikigrind.
Bana, hiyo flow inakuwaga mbaya.
Kale Mejja ndiye anaingia.
Hiyo fear ni inspiration.
Na kale ka uoga.
Mejja anaingia.
Ah, inakuwaga mbaya man, toa Raimino. Kovu.
Kovu, check him out guys.
Kama Skamaka.
Mapero ntawafanya proud. Kila siku fully active, ako ka uoga nizarudi kwa block. Ndio nipea motivation.
Skade again. We coming again. Hermano again. Again and again. Welcome. Imewa. That's what's up.
Sasa pia vida iko sawa, vida ilikuwa sawa.
Who is the captain? Morgan Gold.
Oh, ya, ni Morgan. So noma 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 noma. Video ilikuwa sawa by the hakutuangusha.
Tambla pia nimeona nikawa kwa nayo.
Sheria.
Kwa ndani ya nyumba.
Tambla sheria.
Manze, big shout out to Mejja, the Tumbler guy. Na watu naona hapa wako jing jang.
Hadi unaonanga inakuwaka nini?
Wana enjoy.
Kwa wingi inakuwaka.
Ah, wala. Ikuja na kanini, na kabesi.
Ama ni kwa ile doba ingine bado mori wetu ama I think wanasema yake ni prop isikose.
Yani kama dancer, ni kama actor, tuseme vixen, personal vixen wa Mejja, crew, wanaitagwa crew na Mejja sijui aje.
Vixen isikose.
But ni more of an actor, wanafanya kazi safi though.
Yeah, acha tuite content creators pia. Pia video ikianza uliona kina wenye walianza doba pia ni content creators.
Bana. Hadi wana dancingi pia hii mbogi, so it's more of creative industry.
So yeah, shout out to hiyo mbugi yote by the
Ni creative. Manze, big shout out to them just sasa bila wao Mejja angefanya nini?
bana, juu tulisikia audio, so vida pia ameideliver by the iko sawa.
Mkota tu round up once tuisikize fiti.
Shout out.
Manze, big shout out to you all for joining us gang. Let's see it, let's see it. That's what's up.
So one of the content creators, you can check them out on Instagram. Sikumbuki majina zao.
Bana.
Buda, mimi nataka niwapige shelafu.
Na wako.
Jo, buda ni kulanda jo.
Ah, hiyo haiwezi.
Mi kesho naingia mboka. Niko na kawoga kakupoteza mboka nirudi block.
Mimi nakwambia saa hii. Sasa hivi nabonga mpaka Kingoso. Saa hii beste yangu hapa juu, hapa juu, hapa juu, hapa juu.
Eh, bulanda. Ah,
Basi pole, simunisamee.
Inaanza na kaskit.
kwani mko
Hata hiyo pole mtu asemangi hivyo. Hata hiyo pole mtu ombaga mpaka ruhusa.
Eh, ama unasema pole na rada.
Kindly. I am sorry.
Please.
Action guys.
Yo, yo.
Producer Crow.
Bro, by that shout out to producer Chrome.
Hit album manze.
Producer Pro. Nimebet on me, so siwezi kubali ku lose.
Hit album from Mejja. Big shout out to you. Chrome.
Yo.
Mtoto wa Hadija.
Nimebet on me, so siwezi kubali ku lose.
Nasikia hiyo?
Naogopa kurudi block, ndio alarm ikilia, siwezi finya snooze.
Nasikia kitu ni
Inaenda na beat.
man, saa hizo ni gani man? Saa hizo ni gani? Sasa hiyo ni audio gani? Oh, hebu tu confirm kitu gani? Isikuwe technical. Just a second, just a second. Let me check.
Screen hadi ina volume, si ndio?
Sahi ni nini? Nadai ni confirm tu technical tuko fiti.
Bana, afisa wakanini wa shoot.
Iko off. Bana, we on. Si niko fiti. I think shida ni hii. Ni iko kwa kina Mejja.
Wale watu walikuwa wanacheka cheka, walisikiza nini bila headphones.
Bana, hadi inasikika ni kama si clean mzee, nashangaa rada.
By the video ikianza guys, kuna watu wanaongea. Next time check on the mic.
Bana. Man, kaeni rada ya kuharibu vida before ijaanza bana. Wale watu wana shoot walikuwaga wanabonga before kwa scene
Kwa hii mic ni kama ina capture kila kitu.
na pick.
So hapo na mliongea kwa vida.
Bana.
Nasikia na hiyo crew back crew tunawaona by now pia tunawaona, fake kwa tunawaona, tuliwaona kwa reflection.
Bana, reflection ilikuwa huko tunaona msee akiwa tu hapa.
Crew.
Sema ni hapa tu. Ni hapa tu. Mashallah.
So but hiyo si part ya wasanii, hiyo ni watu wa kuedit, video production, whatever.
So wajibike.
A big shout out to them manze. Next time do better, gang.
Bana juu Mejja ashapika, Scar ashapika, Chrome ashapika.
Si tuko
Content creator ndio hiyo ashapika. Ni watu wengi wamepika, so bana, so kuna mtu wa kupika pahali passes, but iko sawa, iko sawa.
hapa tunapika.
Next time
Kwa sawa, next time, gang. So tuna lay down the nini juu yenyu tu, juu tunajuana, gang. So that's what's up. So acha tusikie hii audio yetu.
Uzembe kinishika mukumbuka ghetto na rusha duvet. Inspiration ni trauma. Njo mi hustle out there. Nikitaka kuharibu do nakumbuka ploti tukishare choo, nakumbuka madha kinipea food yake, analala njaa ndio apee mtoi wake. Sahi mi nanunua mashake, watoi wangu ni wachie pake. Ndio mi hustle ka wazimu, na hiyo uoga mufikiria kila siku.
Bana.
Akoka uoga naweza rudi kwa block, ndio nipea motivation, ndio kila saa
block
Koka uoga kakurudi kwa block.
utanipata nikigrind. Hiyo pia ni inspiration, mapero nitawafanya proud.
Well,
for real Scar Mkadinali.
Kila siku fully active, akoka uoga naweza rudi kwa block, ndio nipea
Rudi man. Well.
Kama yeye anasema manze tusirudi man.
motivation.
Sky again. Wrong every day. Crown on my Benz. Get to see Rudy again. She loves me again. Wine is foreign.
Sasa ilitokea hii video for fun. Hakuwa serious kama the audio.
Gang in a rain. Get to see Rudy.
Bana.
Kuna boy albonga mbaya karibu nirudi block. Rock and show, relax tutaisort. Alichinjwa kambuzi jwa kuongelea goats. Hata mnipeleke mochari sibongi na macops.
Pop
Ukiwa na ganji hakuna haja ya force.
ya force
Ninako kauoga kakuita mtu boss, ako kauoga kakutunga njumu bila socks.
boss bila socks zote
Ndio itoshe mistari mingi kwa tende na iko 1%. Tulisharudisha fare, siku hizi tunatumiaga pen. Vijana wametrain left right tukimplain na macho ya kuweza kudetect my plane. Skazo miwalainisha mamlima ili washoni wrong rende nyini kamningam na shetani ashindwe huyo kunina na si relax tu bado nina.
cops macho ya kuweza kudetect maplane.
Akoka uoga naweza rudi kwa block, ndio nipea motivation, ndio kila saa utanipata nikigrind. Hiyo pia ni inspiration, mapero nitawafanya proud.
Ma challenge pale zishatoka guys.
Kila siku fully active, akoka uoga naweza rudi kwa block, ndio nipea motivation.
Na nini una
Wanaonyesha ndula.
bila socks.
Kwambia cheki sina socks.
Video ilikuwa sawa, ilikuwa delivered.
Safi Mejja, different scenes.
Bana, sisi sema walieconomize sana different scenes. Hiyo ni kitu ya maana sana.
Same day, same costume.
Si hivyo, si hivyo.
Hawajabadilika jo, wangebadilika.
Different scenes.
Ah, sasa pengine ni cheki, cheki, cheki.
Maua ya different scenes.
Unaona penye hiyo nyumba ilikuwa kutoka kwa gate ndo walikuwa hapo. Alafu hiyo side ingine ni hiyo scene nyingine. So Mejja, Mejja, cheki, cheki, tuwekelee budget. Ah, ni hivyo tu, ni hivyo in short tu, tuwekelee tu budget. By then inakuwaga ukweli jo.
Shida sasa utaekelea budget alafu watu waongee kwa vida. Ama kutoweka budget inafanya watu wanaongea kwa vida.
Si ndo hiyo?
Juu bedha shout out wenye wanaeka budget kina Otile, kina Poze, zao zinanga by the
Kutoweka. Clean video, clean, neat. Hata mdomo na audio inaenda neat. Umeona hapa bana tunapata mdomo na nini iendi tuna yani we are working with what we got. Ndio maana mi by that mi nakuwa nimerank audio. Juu saa audio itaniruhusu nisikize neat.
bana venye tulisikia hii kwanza.
Juu saa bana.
Juu pia na kushow venye ulisikia venye Scar alikuwa kwa venye Scar ako kwa audio si venye ako kwa vida.
We ujue tu hivyo.
Kwa vida ni kama alikuwa asikia fit.
Alikuwaga tu anashoot vibaya. Yeye pesa yake si washamwekea jo.
Isha so unaweza ona hiyo difference juu kwa audio pale kwa stu kuna venye alikuwa, so you can know the difference pia.
Yes, so guys, go check out the audio on Spotify.
Oh.
Wakadinali.
Nini Mejja hii ya Mejja album Mtoto wa Hadija pale Spotify, Mejja Genge.
Major, oh, major album. Okwankwa. Guys, scene one done.
Okonkwo
So acha tuone what's next, eh?
bana, latest latest.
Acha tuone nani next, nani next, nani next. So welcome to the scene, hermano. Tumemalizana na EP.